Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ninayo furaha tena usiku wa leo kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo kabla tujaenda kupumzika. Mungu akubariki kwa kazi na mambo yote ambayo umeyafanya kuanzia asubuhi hata usiku wa leo. Ninajua Bwana amekulinda na ni vizuri sana kama watu wa Mungu kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutendea kutwa nzima. Maana wapo wenzetu yamkini waliamka salama asubuhi, lakini sasa wako mahospitalini, wamelazwa, wanaumwa, au wengine wamepata ajali na wengine wamepoteza maisha yao. Lakini wewe na mimi tunapokuwa na nafasi kama hii na kwamba sasa ni usiku tunaenda kupumzika, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ni vema basi kwa saa hii moja tuitoe mbele za Bwana ili Bwana aweze kusema na sisi. Siku zote neno la Mungu tunapolisikia linatujenga, linatuelekeza, linatushauri na wakati mwingine linaturudi na kutuadibisha katika maisha yetu. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi hiki cha habari njema. Na usiku wa leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua ule mlango wa 14 na mstari wa 6 mpaka wa 13. Yoshua mlango wa 14 mstari wa 6 hadi ule wa 13. Nasoma katika jina la Yesu. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Mstari wa 13, Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana usiku wa leo. Ninasema asante kwa ndugu huyu anayenitazama na kunisikiliza. Asante kwa neno lako la uzima. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa neno lako uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Na kwa neno lako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai na uzima. Na kwa neno lako siku moja Mbingu za sasa na nchi za sasa zitakunjwa na kutupwa jehanamu kwa moto wakao, jehanamu kwa moto wakao kwa kiberiti. Baba, nakushukuru kupitia neno lako hili, sema na kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu unayenisikiliza usiku wa leo, somo letu linasema tunza nguvu zako za kiroho zisipungue. Tunza nguvu zako za kiroho zisipungue. Na mstari wa kukumbuka ambao unabeba somo letu ni huu mstari wa 11 katika kitabu hiki cha Yoshua mlango wa 14 mstari wa 11. Kusema kweli, huu ni ushuhuda wa Kalebu mwana wa Yefune wa kabila ya Yuda. Tunaposoma katika Biblia, wale ambao mtakumbuka Mungu alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, kusudi lake kubwa ilikuwa ni kwamba wote wafike nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali, nchi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim, Isaka na Israeli kwamba atawapa uzao wake. Na hata wakati Ibrahim alipokuwa anamomba Mungu na kusema, mbona Mungu umeniambia mimi nitakuwa baba wa mataifa, mbona sasa mimi niko hivi, akiwa bado hajampata Isaka. Alipokuwa anaomba hivyo, Mungu alimletea usingizi. Baadaye akasema naye baada ya kuwa ametoa sadaka. Ukisoma ule Mwanzo ule mlango wa 15 utaona mambo hayo. Baada ya kutoa sadaka ndipo Mungu akazungumza naye akamwambia, nchi niliyokuapia au niliyokuonyesha nitakupa, lakini uzao wako, watoto wako wataenda utumwani miaka 400, lakini baadaye nitawarudisha hapa. Nchi yote Mungu alimuonyesha Ibrahim kwanza ule mlango wa 14 kwenye Mwanzo pale 15, alimuonyesha nchi yote akamwapia kwamba atampa. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo sasa Caleb baada ya kuwa yeye na wenzake na Joshua, watu wawili tu ambao walikuwa tayari wameingia Kanaani. Nimesema ilikuwa ni kusudi la Mungu wote aliowatoa kutoka Misri wafike Kanaani, lakini kwa sababu ya kutokumwamini Mungu, kwa sababu ya kuwa na mioyo migumu, hawakuweza kuingia. Sasa hapa Caleb anatoa ushuhuda wake, anazungumza mambo yaliyowatokea, na anayemwambia anamwambia Joshua. Joshua wakati ndiye alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli wakiwa ndani ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya ambayo tunaenda kujifunza usiku wa leo, somo letu kama nilivyokuambia ni kwamba tunza nguvu zako za kiroho zisipungue. Na mstari wa kukumbuka sana ambao ndio nabeba hili somo ni huu mstari wa 11 katika hii sura ya 14 ya Yoshua. Huyu Caleb anamwambia Joshua, hata sasa mimi nina nguvu zangu, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Caleb anamwambia Joshua wakiwa tayari wameingia nchi ya Kanaan. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa faida yako nataka nikuambie hivi, Musa wakati Bwana anamwita kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, aliitwa akiwa na miaka 80, lakini alikaa kwa Farao miaka 40. Na wakati anajaribu sasa kuwasaidia Waisraeli ili waone kwamba yamkini yeye Bwana amemwandaa kuwa mkombozi wao baada ya kuwa kumua ule Misri aliyekuwa anamtesa Muisraeli, Siri hiyo ilifichuka kwa sababu alipomuua yule Misri aliyekuwa anampiga Mwisraeli akamfukia kwenye mchanga. Siku ya pili yake Waisraeli wakawa wanagombana, Waisraeli wawili wakawa wanagombana. Akaenda ili kuwasuluhisha, kuwaamua. Mmoja akamwambia, unataka kuniua mimi kama ulivyomuua Misri yule jana? Neno hilo lilimuogopesha sana Musa, akakimbia. Kwa hiyo akaenda nchi ya Midian, mbali, akakimbia. Alipokuwa huko akakaa miaka 40. Kwa hiyo alikimbia kutoka Misri akiwa na miaka 40. Sasa akakaa kule Midian ule mwaka wa 40 akiwa kule tangu ametoroka. Sasa akiwa ni mtu mzima wa miaka 80, Bwana akamtokea akamwambia, nimekuchagua wewe, sasa uende ukawatoe watoto wangu, taifa langu kutoka nchi ya utumwa. Hii nchi ya utumwa ya Misri, nataka ukawatoe warudishe katika nchi ya ahadi ambayo kwayo nilimwahidia rafiki yangu, mtu wangu, mtumishi wangu Ibrahim na Isaka na hata Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa akaitwa akiwa na miaka 80, na alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli, tunajua wote walitembea wakiwa na miaka, walitembea jangwani kwa muda wa miaka 40, walizunguka. Hii ni kwa sababu pia ya ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa sababu pia ya ugumu wa mioyo yao. Sasa wakiwa njiani sasa kuelekea Misri, Biblia inasema Musa aliona afanye upelelezi, akachagua watu 12 kutoka kila kabila la Israeli, akachagua mtu mmoja mmoja, jumla watu 12. Na katika hao waliopatikana, katika wale watu 12 waliotumwa na Musa wakiwa Kadesh Barnea, kwamba waende sasa wakaipeleleze ile nchi ambayo Bwana ameamua kuwapa. Katika wale watu 12, wawili majina yao, pamoja na kwamba majina mengine yanatajwa, lakini wawili ndio wamekuwa mashuhuri sana ukiacha wale 10. Hao wawili, mmoja wao ni Kalebu mwana wa Yefune. Yeye alikuwa ni kichwa katika kabila lake la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona hili kabila halikuwa kabila la kawaida, maana kabila la Yuda ndiko alikokuja kutoka mfalme pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine alikuwa ni Yoshua mwana wa Yefune wa kabila ya Ephraim. Wale ambao mnajua historia, Ephraim alikuwa ni mtoto wa Yusufu. Lakini wakati mzee Israeli, mzee Yakobo anataka kufa, alimwambia Yusufu alete watoto wake awabariki. Alikuwa na watoto wawili, mkubwa ni Manase na mdogo akiwa Ephraim. Sasa wakati mzee Yakobo anawabariki watoto hawa, Yusufu alimweka Manase kwenye mkono wa kuume wa baba yake na akamweka Ephraim mkono wa kushoto wa baba yake, akijua ya kwamba wakati mzee Yakobo anawabariki, kwa vyovyote vile mzee Yakobo ataweka mkono wa kulia kwa Manase, maana ni mzaliwa wake wa kwanza, na mkono wake wa kushoto ataweka kwa Ephraim, maana ni mzaliwa wake wa pili. Lakini kilichotokea, ambayo ni mapenzi ya Mungu, mzee Yakobo wakati wa kuomba alibadilisha ile mikono. Mkono wa kulia akaweka juu ya Ephraim, mkono wa kushoto akaweka juu ya Manase. Jambo hilo lilimuuzi sana Yusufu, akataka kunyanyua mkono wa baba yake kutoka kwa Ephraim, mkono wa kulia, akisema huyu ni wa pili, usiweke, weka kwa Manase. Babake akamwambia, a, nyamaza mwanangu, ninajua nifanyalo. Ni kweli Manase ni wa kwanza, lakini atakuwa mdogo kwa Ephraim. Kwa hiyo Yoshua naye alikuwa ni mtu wa kabila ya Ephraim, kabila ambalo baba wa taifa la Israeli, Israeli mwenyewe alimbariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipotumwa wale wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi, ni kweli walifika kule wakaipeleleza nchi, wakaona ilivyo. Kilichowashtua wale wapelelezi wote, waliona majitu marefu, wana wa Anaki, mijitu mirefu yenye miraba 4, wakubwa wa kutisha. Kwa hiyo hawa wapelelezi 10 wakayeyuka mioyo yao. Lakini Joshua na Caleb wote walipokuwa wanarudi wanaleta taarifa, wale 10 waliposema taarifa zao waliwakatisha tamaa wana wa Israeli. Kasema ile nchi tumeenda ni nchi nzuri ijayo maziwa na asali, lakini wenyeji wake pamoja na kwamba tumeleta hizi zabibu na haya matunda mnayaona ni mazuri, lakini ile nchi ni nchi ambayo ina watu wanaokula watu, hatutaweza kuirithi. Wakalia wana wa Israeli. Yoshua na Kalebu waliposimama kuwapa taarifa kwamba ndugu zangu, sio hivyo, Mungu wetu atatuwezesha, tunaweza kuimiliki, maana sisi ni watu tuliobarikiwa. Wale watu hawakuwamo, wakataka kuwapiga mawe, lakini kwa neema ya Mungu, utukufu wa Mungu ukawatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli waliendelea hivyo wakiwa na hofu, mara kumwamini Mungu. Sasa mwisho wa siku Mungu akamwambia Musa, hawa hawataweza kuingia katika nchi ya ahadi ambayo nimemwahidi, ambayo niliwaahidi waingie. Nitawaangamiza wote jangwani, kasoro Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, kwa sababu wao wamenifuata kwa mioyo mikamilifu, wamenifuata kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii habari ambayo nimekuletea hapa, ushuhuda huu ambao anasema Caleb ni ushuhuda wa ajabu sana, ambao usiku wa leo nataka nikushirikishe. Caleb anazungumza kitu cha ajabu sana kwa Yoshua. Unajua, wakati Musa anachagua wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza Kanaani, Kalebu alikuwa ni mojawapo, lakini umri wake alikuwa na miaka 40 wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike hilo. Alikuwa na miaka 40 wakati Musa anawatuma kwenda kuipeleleza ile nchi, na tayari wako njiani kuelekea Kanaani, hawajafika, wakiwa Kadesh Barnea, wakiwa wamepiga kambi pale. Musa anawaambia mkaipeleleze ile nchi, tuione tutaingiaje, mkajua ni watu wa namna gani, ardhi yake ikoje, je, ni nchi ya milima milima au ya mabonde, mazao gani yanastawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Caleb alikuwa na umri wa miaka 40. Biblia inasema wakaenda, na walipoenda wakaleta hiyo taarifa niliyokuambia. Kinachonistaajabisha hapa, ambacho ndio kiini cha somo letu, Caleb anasema, Joshua, kumbuka yale maneno ambayo Musa mtumishi wangu, Musa mtumishi wa Mungu alizungumza juu yangu mimi Caleb na juu yako wewe Yoshua. Kumbuka wakati anatutuma wewe na mimi na wale wenzetu 10, umri wangu ulikuwa ni miaka 40. Tulirudi tukaleta taarifa. Taarifa yetu mimi na wewe tulioileta kwa wana wa Israeli ilikuwa ni taarifa njema ya kutia moyo, lakini wenzetu waliwakatisha tamaa. Mungu wetu ametuwezesha hata sasa tumeingia. Bwana Yesu asifiwe. Walizunguka miaka 40 jangwani, lakini sasa Caleb anasema tumeingia, umri wangu sasa nina miaka 85. Kwa lugha nyingine, umri wa Caleb umekuwa miaka 40 njiani, jumla miaka 80. Na wakiwa sasa ndani ya nchi ya Kanaan, miaka 5 imepita. Unajua, pamoja na kuingia, ukisoma vizuri Biblia, hawakumiliki nchi yote, pamoja na kuingia, pamoja na kuvuka mto, wakiongozwa na Joshua mwenyewe, hawakuweza kuimiliki yote. Sasa akiwa na miaka 85, miaka 40 wamezunguka njiani, miaka 5 wako ndani ya Kanaan. Kalebu sasa analeta hoja yake kwa Joshua, anamwambia kumbuka yale ambayo Musa mtumishi wa Mungu aliyasema kwa habari zangu mimi na kwa habari zako, ya kwamba kwa sababu wewe Caleb umemfuata Bwana kwa utimilifu, kwa sababu umetembea kama ambavyo Mungu alitaka kwa imani pamoja na majaribu yote, pale ambapo miguu yako ilikanyaga, kwa maana ya Hebron, pale ambapo miguu yako ilikanyaga, hiyo sehemu nitakupa wewe na watoto wako milele. Kwa hiyo sasa Caleb anamwambia Joshua, mimi nimefika hapa na tuko hapa, hii Hebron naomba unipe. Najua Hebron kabla haijaitwa jina na kina Caleb na Joshua, mwanzo ilikuwa inaitwa Kiriath Arba, lakini ilipewa jina la Hebron na Waisraeli, lakini wenyeji walikuwa wanaita Kiriath Arba. Sasa wakiwa pale, Caleb anamwambia Joshua, kumbuka jinsi Musa alivyoniambia kwamba pale ambapo nyayo za miguu yako imekanyaga, hiyo nchi nitakupa wewe. Sasa ninaomba unipe. Anamwambia wakati ule nilikuwa na nguvu za kutoka na kuingia. Lakini kwa taarifa yako mtumishi wa Mungu Joshua, nataka nikuambie, anasema hivi kwenye huo mstari wa 11 ambao ndio kiini cha somo letu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Hiyo ndio point. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kiroho Caleb hakupungua. Imani yake, uaminifu wake kwa Mungu, maombi yake kwa Mungu, ushuhuda wake kwa Mungu, ujasiri wake kwa Mungu, kupigana vita kwake kwa ajili ya Bwana, alivyokuwa miaka 45 nyuma iliyopita, akiwa na umri wa miaka 40 wakati ule. Maana akiwa na miaka 40 kama nilivyosema, ndio wakati waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi. Sasa anamwambia Joshua, nguvu zangu zilivyokuwa wakati ule Musa aliponituma kwenda kuipeleleza nchi pamoja na wewe, hizo nguvu nilizokuwa nazo za kupigana vita, za kuingia na kutoka, hizo nguvu ndizo nilizo nazo mpaka sasa. Naweza nikatoka kupigana vita, ninaweza kurudi. Haleluya. Jambo hili limeandikwa kutufundisha sisi, mimi na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba mwenzetu alitunza nguvu zake, mwenzetu alitunza imani yake, mwenzetu alipigana vita vizuri vya imani, nguvu zake za kiroho hakuzipoteza. Nikuulize katika maisha yako mpendwa, yamkini umeokoka ukiwa katika wokovu sasa hivi ni miaka 20 au 15. Hebu kumbuka ulivyoanza kuamini. Kumbuka ulivyokuwa unaomba. Kumbuka ulivyokuwa unakesha. Kumbuka ulivyokuwa unahubiri, mhubiri mwenzangu. Kumbuka ulivyokuwa unashuhudia. Jaribu kukumbuka nguvu zako za kiroho ulizokuwa nazo miaka ya mwanzo ya kuamini kwako. Nguvu hizo ulizokuwa nazo, nataka nikuulize, mpaka sasa bado unazo? Maombi yako yale ya moto, kukesha kwenye mikesha, kuomba Mungu, kufunga, zile nguvu zako za mwanzo zilizokufanya Bwana akupe kupenya. Yamkini mahali ulipoanza kazi au ulipoanza huduma au ulivyoanza wokovu, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, kulikuwa na upinzani, lakini ukawa mwombaji, lakini ukawa msomaji wa neno la Mungu, lakini ukawa na bidii ya kwenda kwenye ibada, lakini ukawa na bidii ya kutembelea wagonjwa, kutembelea washirika wapya. Ile nguvu uliyokuwa nayo, je, unaweza ukasema hata sasa bado nayo? Mwenzetu Caleb anatupa changamoto. Anasema hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia. Na maana nguvu zake hazikupungua. Ina maana nguvu zake hazikupungua. Alitunza nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia baadaye kidogo unawezaje kutunza nguvu zako za kiroho. Nataka uone, huu ni ushuhuda wa kweli. Caleb anampa mwenzake, shujaa mwenzake wa imani, japo ni kiongozi wake sasa. Kila anamwambia kumbuka, kwa habari zangu na zako. Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma, kumbuka yale aliyoyasema kwa habari zako na zangu, kwamba mahali ulipokanyaga hapo ndipo nitakapokupa. Hapa mstari wa pili, mstari wa 12 anasema, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambariki akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Musa, kumbuka yale ambayo Bwana alisema kupitia kinywa cha Musa, lakini nguvu nilizokuwa nazo wakati ule ndizo nilizo nazo hata sasa. Hizi nguvu anazozizungumza ni nguvu za imani. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuwa ukisoma pia habari za Musa, hata anasema, anawaambia wana wa Israeli, Mungu aliwaongoza jangwani, miguu yenu haikuvimba, nguo zenu hazikuchakaa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nguvu alizokuwa nazo Kalebu wakati Bwana anamwambia Musa awatume kwenda kuipeleleza Kanaani, nguvu za kiroho na kimwili, Kalebu alitunza mno, nguvu zake hazikupotea. Somo letu, tunza nguvu zako za kiroho zisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapoteza nguvu zao kwa sababu ya masumbufu ya maisha, kwa sababu ya majaribu au changamoto mbalimbali. Watu wengi wanapoteza nguvu zao za kiroho. Lakini Caleb hapa anatufundisha, yeye alitunza nguvu zake, hakuzipoteza. Hakupoteza imani aliyokuwa nayo juu ya Mungu wa Israeli. Hakupoteza tumaini. Aliendelea kupigana vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposoma habari hizi ninamkumbuka Samson. Samson naye Bwana alimpa nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Baba yake Manoa na mama yake waliambiwa, huyu kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu hata kunywa kileo tangu tumboni mwa mamaye, na tena kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu asikate nywele zake. Lakini Samson alipozaliwa na akaanza kufanya kazi ya uamuzi, wote tunaweza tukakumbuka, kama mpendwa msikilizaji unaweza ukakumbuka habari za Samson. Samson hakuweza kutunza nguvu zake, hakuweza kutunza siri ya nguvu zake. Mwisho wa siku Samson nywele zake zilikatwa, ambazo ndio ilikuwa asili ya nguvu zake, zikimaanisha utukufu wa Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Samson hakuweza kutunza, akatobolewa macho na Wafilisti. Maana aliposema siri ya nguvu zake, alipoacha kutunza yale ambayo Bwana alimwambia, kupitia kinywa cha mamaye na babaye. Samson nguvu zikampotea. Usizipoteze nguvu zako, tunza nguvu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wacha tusome kidogo na habari za Musa ili niweze kuunganisha habari hizi. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 34, sura ya mwisho kabisa, mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7. Biblia inasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake alikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake alikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Ni kweli ninazungumzia juu ya macho ya nyama haya ya mwili na nguvu za mwili, vile imesema hapa. Lakini wewe ni mtu wa Mungu, unaweza ukatafakari kama jicho lake alikupofuka wala nguvu zake za mwili hazikupunguka, waonaje? Mimi ninaamini kabisa hata nguvu za Mungu hazikupunguka kwa Musa. Kwa hiyo alilala akiwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale walipomkosesha akakasirika. Mungu alipomwambia uambie mwamba huu utoe maji. Utoe maji kwenye ile pale Masa, Meriba pale, kwamba uambie huu mwamba utoe maji. Kwa sababu ya kumchanganya akapiga mwamba badala ya kusema, badala ya kufanya kama Mungu alivyomwambia. Tunaona baadaye Mungu alipomwambia hukunitakasa, Musa alitengeneza na Mungu wake. Hata wakati anamwambia panda kwenye kilele cha mlima wa Nebo huko, mlima Nebo, Pisga kwenye kilele chake. Pisga, panda juu ukakusanywe huko, utazame tu nchi ya ahadi ambayo nimetegemea kuwapa wana wa Mungu, ukaangalie tu alafu kusanywe huko. Bado Musa alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Anamwambia Mungu, itakuwaje basi mkutano wako, watu wako watakuwaje sasa? Nani atawaongoza? Nani atawasimamia? Hayo mazungumzo mpaka Mungu anamwambia mchukue Eliezeri pamoja nawe uende ukamwekee mikono Yoshua. Hiyo yote ili awe kiongozi sehemu yako. Hiyo yote inaashiria Musa alimaliza vizuri. Kule kutokuiona Kanani, Mungu alimpa adhabu tu kutupa sisi fundisho kwamba Mungu hakopeshi. Lakini kusema kweli alitunza nguvu zake za kiroho. Na ndio maana tunakuja kumwona kwenye Agano Jipya wakati wa Yesu alipoenda kwenye ule mlima wa ugeuko kule Tabori. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya Naftali kule Tabori, ule mlima mrefu ambao wanasema urefu wake ni mita 900 kutoka usawa wa bahari. Akiwa kule, Yesu akiwa kule pamoja na Petro na Yakobo na Yohana, tunaona Musa na Eliya wanakuja kumtokea. Huo ni udhihirisho ya kwamba Musa alitunza nguvu zake. Ndio maana hapa nasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake alikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Huu ni ushahidi. Kumbe baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, kila mmoja anayenisikiliza, unaweza ukatunza nguvu zako za kiroho zisipungue, badala yake ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Ninaposema nguvu za kiroho kwa lugha ya kibiblia, kutunza moto wako wa wokovu, kutunza moto wako wa wokovu, kuchochea moto wako wa maombi, kuchochea moto wako wa kuhubiri, kuchochea moto wako wa kufundisha neno la Mungu, kuchochea moto wako wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kuchochea huduma yako. Ndiyo maana ya somo hili, tunza nguvu zako zisipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kitabu cha Walawi ule mlango wa 6. Walawi mlango wa 6. Walawi mlango wa 6. Takusomea ule mlango, Walawi mlango wa 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Sikiliza mstari wa 12. Moto utatunzwa juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Madhabahu hapa ni kweli ilikuwa inazungumziwa juu ya hekalu. Desturi za Wayahudi wakati ule, makuhani ibada zao walikuwa lazima, kwa sababu walikuwa wanaenda kutoa sadaka za amani, za dhambi, walikuwa wanateketeza. Waliambiwa moto wa madhabahuni usizimike. Baada ya ujio wa Yesu Kristo, leo madhabahu zetu ni mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Maana yake nguvu za Mungu zisipungue. Moto wa kiroho, moto wa uaminifu katika maisha yako usizimike. Moto wa wokovu, maombi yako yasizimike. Kila wakati lazima uwe moto. Nguvu zako zisipungue, badala yake uchochee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wawezaje kutunza nguvu zako zisipungue? Wawezaje kutunza nguvu zako za kiroho zisipungue? Jambo la kwanza ni lazima uishi maisha matakatifu. Ukitaka nguvu za kiroho zisipungue maishani mwako, ni lazima uishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 6. Hebu naomba nisome Warumi ile sura ya 6 na ule mstari mmoja wa 22. Warumi sura ya 6 mstari 1 wa 22 unasema hivi: lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kufanywa watumwa wa Mungu, kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa hiyo ili nguvu zako za kiroho zisipungue, mimi na wewe tunapaswa kuishi maisha ya utakaso. Mpendwa unayenisikiliza, ukitaka nguvu zako zisipungue, hakikisha unaishi maisha ya utakaso. Ukisoma ile Mithali 22:11, Mithali 22:11 inasema hivi: apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Kwa hiyo ukitaka nguvu za Mungu, unaposema nguvu za Mungu, maana yake ni Mungu. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu bila Mungu kuwa ndani yako. Kwa hiyo ukitaka nguvu za Mungu zisipungue ndani yako, lazima upende usafi wa moyo na neema ya midomo. Usiwe mropokaji, usiwe mzushi, usiwe mwongo, usiwe mtu wa kupayuka payuka. Mtu wa Mungu siku zote ni mpole, ni akiongea maneno yake yamekolea munyu, yamejaa neema. Kwa hiyo ukitaka nguvu zako zisipungue, Nguvu zako ziendelee kuwepo pamoja na wewe, lazima uishi maisha matakatifu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye ili nguvu zako zisipungue. Lakini jambo la pili, lazima uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa maombi. Tunapokuwa waombaji, Biblia inasema tunahuishwa, tunatiwa nguvu. Nakumbuka Bwana Yesu alipokuwa katika ule mlima wa Mizeituni, Biblia inasema kwa vile kazi iliyokuwa mbele yake ilikuwa ni kazi kubwa na ilikuwa ni kazi nzito, akiwa anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyike. Akaomba hivyo mara tatu. Biblia inasema malaika wa Bwana alikuja akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia maombi tunatiwa nguvu. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Luka kuthibitisha neno hili. Luka ule mlango wa 22. Tunatiwa nguvu au tunasababisha nguvu zetu zisipungue kwa kule kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kupitia maombi tunatiwa nguvu. Haleluya. Tunatiwa nguvu. Kwa hiyo lazima uwe mtu mwombaji. Naomba tuangalie kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 22. Labda nianzie mstari wa 40 ili uweze kunielewa vizuri. Luka 22 nianzie mstari wa 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Sikiliza mstari wa 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa hiyo ukitaka nguvu zako zisipungue, lazima uwe mwombaji. Yesu akiwa katika jaribu, alipoomba, malaika wa Bwana akaja akamtia nguvu. Kwa hiyo tunatiwa nguvu tunapokuwa katika maombi. Nguvu zako hazitapungua kama unaishi maisha matakatifu, lakini pia ukiwa mwombaji. Lakini unaweza ukatiwa pia nguvu kupitia neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linagawanya nafsi na mafuta, la choma hata kuzigawanya nafsi na mafuta, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Unapolisoma neno la Mungu unatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alipokuwa analiaga kanisa la Efeso, wale viongozi, aliwaambia maneno haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 20 na mstari mmoja wa 32, aliwaambia maneno haya: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Ukisikia laweza kuwajenga, maanake lina uwezo wa kujenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Kwa hiyo tunapata, ukitaka nguvu zako zisipungue kiroho, uwe msomaji wa neno la Mungu. Penda sana neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu unatiwa nguvu, unaimarishwa, macho yako yanatiwa nuru, akili yako inatiwa nuru, ufahamu wako unahuishwa, unafanywa mpya kila itwapo leo kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunatiwa nguvu pale tunapokuwa tunasifu na kuabudu katika roho na kweli. Sifa huwa inamfanya Mungu ashuke. Tunatiwa nguvu kupitia sifa na kuabudu. Tunatiwa nguvu tunapokusanyika na wenzetu kusikiliza neno la Mungu, kuonyana, kuelekezana na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukitaka nguvu zako zisipungue, penda pia kuomba katika Roho. Manake mtafute Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu kile cha Zaburi 105 mstari wa 4 anasema hivi. Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo ukitaka nguvu zako zisipungue, lazima kila wakati ujichochee kwa maombi ya Roho Mtakatifu. Uombe katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linatuelekeza kwamba haijalishi umri wa mtu kuongezeka, lakini katika maisha ya Roho tunauishwa tena tunaongezwa. Mtu ambaye ameokoka miaka 20 iliyopita kwa mfano, na akawa mwaminifu kwa Mungu na anajibidisha, mtu huyu siku zote kila itwapo leo anapojibidisha katika mambo ya Mungu, lazima Mungu anamuhuisha, anamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome kitabu cha Isaya ile sura ya 40, wakati naendelea kukufundisha namna ya kufanya ili usipungukiwe na nguvu za kiroho. Somo letu, tunza nguvu zako za kiroho zisipungue, kama ambavyo Caleb anasema, anamwambia Joshua. Neno hili limekuwa changamoto kweli kwangu. Mtu ana miaka 85 anasema nguvu nilizokuwa nazo wakati nikiwa na miaka 40, hapo Musa alipokuwa anatutuma mimi na wewe na wenzetu 10, zile nguvu nilizokuwa nazo za kuingia na kutoka, za kupigana vita, ndizo ninazo hata sasa, za kuingia na kupigana vita. Mwenzetu alitunza nguvu zake. Wewe unazitunzaje nguvu za Mungu ndani yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza tukapata nguvu, nguvu za Mungu zinaweza zisipungue maishani mwetu pale tunapoendelea kumsubiri Mungu, tunapoendelea kuwa na tumaini, tunapokuwa tunaendelea kuwa na tumaini, kuwa na subira bila kukata tamaa. Hebu sikiliza anavyosema katika kitabu cha Isaya 40. Isaya 40 nianzie mstari ule wa 29. Wapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana, yani wasiokata tamaa, watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo ukiendelea kumtumaini Mungu, katika maombi yako, hata kama mambo yanakuaje, unamtafuta Mungu, unamwomba Mungu, unapiga moyo konde, unamsubiri Bwana. Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana hawatapungukiwa na nguvu. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu naye nisikiliza na kunitazama, tunza nguvu zako za kiroho zisipungue. Kutunza manake ni kuhifadhi. Kutunza manake ni kuhifadhi, manake ni kulinda. Ukiambiwa tunza hiki kitu, manake hifadhi hiki kitu, tunza hiki kitu, kiangalie kitu hiki kisiharibike. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza nguvu zetu za kiroho. Na utatunza nguvu zako za kiroho, mama au baba au mchungaji mwenzangu naye nisikiliza, mhubiri mwenzangu naye nisikiliza, kwa kuishi maisha matakatifu kama nilivyosema, kwa kumwomba Mungu, kwa kusoma neno la Mungu, Kwa kujizoeza kusifu na kuabudu katika roho na kweli, kwa kuomba katika Roho Mtakatifu, kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana mambo haya uyafanye. Hebu tuone tena katika kitabu cha Zaburi. Kuwa na subira kunamfanya mtu asikate tamaa, asipungukiwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 27:14. Biblia inasema hivi, umngoje Bwana uwe hodari. Umngoje Bwana uwe hodari. Mara pia anasema katika ile Waefeso 6:10 mpaka 12, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkisha kupigana kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kumsubiri Bwana, kwa kuvaa silaha za kiroho ambazo ni maombi, imani, utayari tupatao kwa injili ya amani, utayari tupatao kwa injili ya amani, kuvaa dirii ya haki kifuani, na chepeo ya wokovu, manake mawazo mema, nia njema, nia ya Kristo. Kwa kufanya hayo yote, kwa kuvaa silaha za kiroho, nguvu zetu hazitatupungukia. Hapa katika Zaburi 27:10 anasema umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni changamoto sana kwa sababu ya kuongezeka maasi na masumbufu ya maisha na changamoto nyingi, iwe ni katika huduma, iwe ni katika familia na kadhalika. Upendo wa wengi, nguvu za wengi zinashuka. Naomba tuige mfano wa Caleb. Yeye nguvu zake hazikupungua. Aliendelea kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupungukiwa na nguvu za Mungu. Hebu ninapoelekea kumaliza, tusome kitabu cha Waebrania. Kuna neno zuri hapo nataka nikuonyeshe. Tunaposema uangalie nguvu zako zisipungue, kwa lugha nyingine ujasiri wako usipungue, uhodari wako katika imani, ushupavu wako katika imani usipungue. Katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10, hebu tusome mstari wa 32 hadi ule wa 36. Nitakuwa ninaelekea kumaliza somo letu usiku wa leo. Waebrania 10 tuanzie 32. Ili usipungukiwe na nguvu za kiroho maishani mwako, unapaswa pia kukumbuka mwanzo wa imani yako. Mwanzo wa imani yako ulivyoanza kuamini. Kumbuka mapito mangapi Bwana alikutetea. Biblia inasema hivi, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi dumuyo. Sasa sikiliza mstari wa 35 wa muhimu mno. Msiutupe ujasiri wenu, msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu. Msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Kwa lugha nyingine, msipoteze nguvu zenu, msipungukiwe na imani, msipungukiwe na hali ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, napoelekea kumaliza, nataka nikuombee. Lakini kabla sijakuombea, unaweza ukajitafakari.
Hebu jipime, una nguvu gani leo za kiroho? Nguvu ya kiroho bado ipo? Linganisha na ulivyoanza kuamini. Imani uliyokuwa nayo ndio nguvu yenyewe ya wokovu. Mwenendo wako uliokuwa nao, nguvu ya uaminifu uliokuwa nayo, uadilifu uliokuwa nao bado upo au umefika mahali ukaupoteza? Caleb mwana wa Yefune hakupoteza. Yeye anamwambia Joshua, nguvu nilizokuwa nazo wakati ule nikiwa na miaka 40, na sasa miaka 45 imepita. Unajua miaka 45 ni umri wa mtu mzima. Sema huyu sasa ni mtu mzima, miaka 45. Sasa yeye akiwa na miaka 40 alitumwa na Joshua na Musa pamoja na wale wengine 11 akiwemo Yoshua, jumla watu 12. Nguvu alizokuwa nazo hakuzipoteza. Hata Joshua mwenyewe hakupoteza. Hata Musa tumeona hakupoteza. Nataka nikuulize, nguvu zako bado unazo? Ujasiri wako bado nao? Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu wa kwanza, maana una thawabu kuu. Msipungukiwe na nguvu zenu za mwanzo, maana hizo ndio msingi wa imani yenu. Nataka niombe na wewe. Unaweza ukajitafakari, ukiona umepungua nguvu zako za kiroho, niko tayari kukuombea usiku wa leo kabla hujaenda kupumzika. Niko tayari kukuombea. Biblia inasema yeye huwapa nguvu wasio na nguvu, waongezea nguvu wazimiao. Wapa nguvu wasio na uwezo, waongezea nguvu wazimiao. Kwa hiyo yuko Mungu awezaye kutupa nguvu. Yupo Mungu awezaye kutusaidia. Usiku wa leo, hebu jiweke tayari. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Nimeongea naye habari zako. Umenipa somo hili ya kwamba tunza nguvu zako za kiroho zisipungue, na umetuambia wazi wazi kupitia mtumishi wako Caleb mwana wa Yefune wa kabila ya Yuda, kabila ambalo Mwokozi Yesu Kristo alitokea. Yesu mwana wa Daudi wa kabila ya Yuda, simba wa kabila ya Yuda. Baba, umesema nasi. Asante kwa ajili ya neno hili. Msaidie huyu ndugu aliyenisikiliza, baba huyu, mama huyu, kijana huyu. Mtie nguvu na mpe moyo wa kutunza nguvu zake zisipungue. Kadri tunavyoendelea katika maisha haya, msaidie kukuomba wewe, msaidie kusoma neno lako, msaidie kuishi maisha matakatifu, msaidie kutenda mambo yote ya kiroho kama mwanafunzi mwaminifu anayekufuata Kristo. Tusaidie wote, tujiangalie, tusizipoteze nguvu zetu za kiroho. Tulivyoanza tuziongeze, zijae na kujaa kila itwapo leo, kama wenzetu walivyotutangulia. Ubarikiwe na uinuliwe. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwepo kazini, na asante kwa wasikilizaji hawa wa Sibuka TV. Asante kwa chombo chenyewe cha TV, endelea kukibariki na wahudumu wake wote ambao wanahudumu, wanaweka mitambo sawasawa, hata haya mafundisho yanaenda hewani. Wabariki mno, bariki kazi zao, bariki familia zao. Mungu nakubariki. Asante kwa yote na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Amen.